Huu mchezo bana hauhitaji hasira. Huu mchezo hauhitaji hasira. Unabidi wewe mwenyewe uwe mbunifu kujua namna unaweza kwenda na watu wako. Huu mji wetu tukifanya siasa za chuki hautaendelea. Angalieni mradi wa nanili wa achana mradi wa sola, mradi wa barabara za mawe. Yaani mfadhili yuko tayari, fedha ziko tayari, wizara isaini. Umeelewa vizuri? Sasa tukikosa barabara za mawe, wewe utashangilia kwamba sisi tuliahidi mawe lakini hajaleta, lakini wewe umezuia maendeleo kwenye mji wetu. Na mimi nishawaambia jamani, tafuteni engo zingine za kutumaliza. Yapo mambo mengi ambayo tulisema tutafanya, tunaweza tukawa mwisho wa siku hatujafanya vile ambavyo nyie mlitarajia. Tumtumie hiyo engo kutumaliza. Kwa nini mpaka tufanye siasa za chuki, za nini, za nini? Hazifai. Sisi huu ni mji wetu, inatakiwa siasa zetu zisaidie mji kutembea. Na ndio hapo nikagundua kwamba mimi Baba Levo, kuna siku hii sauti nitakuwa nikisema sipambani tena na RPC, nitapambana na IGP. Kwa sababu nitakuwa nasemea kule. Nadhani mnapajua. Tutavurugana, aje yoyote tutavurugana naye. Ni bora nitoke wa mwisho kwenye mji huu. Yaani nawaambieni ukweli, Zitto ndo atakuwa mbunge wa mwisho. Nitamsupport kama ni 2020 twende twende. Akimaliza kitoa mguu, hata yeye akinishawishi kwamba Baba Levo sasa namaliza na kuletea huyu hapa sijui ni nani nani, si support, ni mimi ndo naenda. Huo ndo ukweli. Huo ndo ukweli. Akitoka yeye ni mimi. Kwa sababu mwisho wa siku, umesikia bana? Mwisho wa siku wananchi ndio wanapiga kura. Wananchi hawapaswi tena kubahatisha. Huu mji haupaswi tena kubahatisha mtu. Eti kwamba amekuja jamaa huyu ni msomi na kila kitu, jamaa tumjaribu. Hatubahatishi. Mnapaswa kuchagua mtu ambaye mnajua kwamba huyu ni mpambanaji. Sio eti bana ati huyu atatufaa huyu. Haiwezekani. Kwa nilikuwa naomba hata hawa polisi wangenikamata wanifunge tena jela, ikitoka niwe kama Mandela fulani hivi. Au naongopa wazee? Huo ndo ukweli. Uwezo kugawa hela haupo. Na mimi ile formula ya kusema wao wakina mama niwape mikopo na kila kitu, nimeshaigundua hiyo formula inaniletea madhara. Nimejaribu kuwatafutia watu wa kuwapa mikopo wakina mama. Mtu anapewa mkopo, akichukua hizo hela anaenda kulipa kwenye kitchen party. Baada ya kitchen party, baada ya wiki tatu, wale uliompelekea ukamkopesha wanaenda kubeba TV, fridge na kila kitu. Anakuambia Baba Levo ndo aliwaleta hawa. Kwa kivyovyote vile ni lazima tutafute mbinu ya kusapoti biashara zao, lakini pia kuwaelimisha. Yaani mfanyabiashara ni lazima tumuelimishe ili akipata fedha ajue ni wapi pa kuipeleka fedha yake. Huwezi kuwasukumizia mikopo mikopo, watafungwa wananchi wangu, na mimi ndo nitaonekana ni diwani wa hovyo kuliko diwani unayemjua wewe. Tuambiane ukweli, kama mimi sisemi, sawa? Kama mimi sisemi kuhusu Mwanga, nani aseme? Hakuna atakayesema, kwa lazima niseme. Kwa all in all, mimi niko vizuri na ninawashukuru sana. Gerezani jamani, nawaambieni ukweli. Ukicheka sana hautoki, ukilia sana hautoki, ukifanya kazi kama punda hautoki. Yaani njia pekee ya kutoka gerezani kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu sana, kama nilivyofanya mimi. Nimemuomba Mungu sana, nimeomba sana usiku, naamka naomba, naomba. Nasema Mwenyezi Mungu, angalia watu wanakuja, watu sio ndugu zangu, hawanijui. Umeona, hawana ufamilia na mimi, wanalia, wanafanyaje? Hemu angalia machozi ya hawa watu. Na Mungu amesaidia, nimetoka. Na ni kweli kabisa kwamba ni walikuwa wanapambana kuhakikisha Mwanga wananyang'anya hii kata ya Mwanga Kaskazini ili wapate diwani mwingine. Sijui ndio mngepata Hanangwa gani, mtampata. Unajua bana hivi vitu bana. Yaani umtoe Baba Levo kwenye udiwani. Unamtoa Baba Levo unamweka nani? Na kati nimeshaenea Mwanga yote. Kwenye hii kata kwa kweli waniache njigaragaze, kwa sababu Hata wakijaribu kuzuia maendeleo, kwa mpaka sasa hivi nilichokifanya kinatosha kabisa kunifanya nirudi na nirudi tena. Waniache tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa binadamu akimshusha mtu Mwenyezi Mungu huwa anamnyanyua. Na polisi walijaribu kunishusha, Mwenyezi Mungu ameninyanyua. Cha msingi na cha muhimu ni umoja na wananchi muwe na nguvu ya pamoja. Nimeona wakati nimetoka gerezani, mimi sikufanya maandamano yoyote. Nimetoka gerezani nilikaa kwenye gari ya kujificha, lakini bodaboda waliona. Kila ukiangalia BABALEVO yule, BABALEVO yule, kugeuka hivi kuna bodaboda 200 nyuma. Nishuke nikataze bodaboda nitawezaje? Utazuia, huwezi kuzuia nguvu ya umma. Haiwezekani.